Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Ah, kumekucha, kumekucha, ni siku nyingine tena ambayo mtazamaji, kama mnavyoona tumekutana tena ndani ya channel yako ya kijanja kabisa in town, tukaona kidogo tuzungumze bwana. Tumeona legend wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, yani mkongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, King Kiba, mzee wa hiyo mzee wa Cinderella, Makimuga nini, au sio? Tuzungumze kidogo bwana. Tumeona kama hivyo ameachia EP yake inaitwa Starter. Kuna track kama saba ziko pale ndani. Nikaona nije nipige story kidogo na Mr Pimbi, nadhani ameona EP ya mwanamuziki Alikiba. Kwanza Pimbi, ni aje?
Ah, safi tu, mambo ni aje mzee baba?
Unyama kabisa.
Unyama kama wote, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naona kabisa kiduku kinaonekana.
Kiduku kimekubali.
Kiduku kipo kama kawaida, kimenyooka. Sema sasa hizi umepunguza dawa, sasa hivi sio cha njano sana.
Tutakiongeza.
Au sio?
Tutakiongeza.
Eh bwana, tumeona mkongwe kama kawa amekuja na EP yake bwana.
King Kiba.
King Kiba. Nini ambacho natamani kuzungumza?
Ah, kwanza mimi niseme tu Alikiba ni mmoja wa wanamuziki ambao kiukweli tunapaswa kuwapongeza. Tunapaswa kuwapongeza kwa sababu ni mwanamuziki wa muda mrefu sana.
Ah, mkongwe huyo.
Mkongwe, lakini bado ameweza kumaintain na bado anaweza kupishana ama kuweka battle pamoja na wasanii wa miaka hii ya karibuni. Yaani kifupi watoto wa 2000. Yeye King Kiba bado anaweza
Ulikuwa rekodi? Atuanze huko. Ndio umeanza kurekodi?
Mm.
Sawa. E bwana mtazamaji, nadhani uko poa kabisa. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeiona kama kawa hivi unavyoona, Pimbi yuko pale na kiduku chake. Nimeona tuzungumze kidogo bwana. Hii ni baada ya mkongwe mwenyewe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania King Kiba, mzee wa Cinderella, mzee wa Makimuga nini, mzee wa Matonge, au sio?
Mm.
Unaikumbuka hiyo ngoma Matonge?
Ah, naikumbuka. Naikumbuka sana.
Sasa bwana King Kiba amekuja na EP yake inaitwa Starter. Kwanza unaionaje kwa mtazamo wako Pimbi, mzee wa fakti?
Kwanza kabla sijaenda kwenye kutoa maoni yangu ya juu ya wimbo wa Starter.
No, not wimbo, ni EP.
I mean EP ya Starter. Tunapaswa kumpongeza King Kiba kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, Legend mkongwe kweli kweli.
Legend.
Na ameweza kubattle na wasanii hawa wa hivi sasa, wasanii wa 2000, wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina nani, hawa ni wasanii wa 2000.
Wala na bato mshikaji.
Yaani namaanisha kwenda nao kwenye kasi ile ya ushindani.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ameweza kwenda na kasi ya ushindani na hawa wasanii ambao ni wasanii wa hivi sasa, sio jambo dogo. Ukihesabu wasanii ambao kwa hivi sasa walikuwa na Alikiba enzi ile ya Makumuga, enzi zile za Cinderella, wengi hivi sasa hawako kwenye piki.
Ah, washayeyuka.
Walishayeyuka, wamepotea. Mwanamuziki aliyebaki ni Alikiba peke yake, kidogo zao lile la kina Alikiba kidogo. Lady Jaydee naye huwa anajitahidi, kuna muda anastua mambo matano, kuna anasikilizia Komando Jide.
Bi mkubwa Komando.
Lakini kiukweli Alikiba ni moja wa wanamuziki ambao wameweza kumaintain status yao kuanzia miaka ile mpaka sasa, bado yuko pale pale, Hajashuka, bado yuko pale pale.
Hajashuka.
Ni jambo la kupongeza. Lakini tukija sasa kwenye EP yake, nimependa the way ambavyo kwanza ameiachia EP yake. Kivipi? Watu wengi walitegemea kutoka kuna makolabo. Unajua wasanii wengi wa hivi sasa, wasanii wa 2000 wamezoea kuona EP basi lazima kuwe kuna makolabo ya wasanii wa kimataifa umo waue wafanye hivi. Alikiba ameonyesha kujiamini, lakini ameonyesha pia muziki wangu peke yangu unaweza ukanisaidia Mimi kufika mbali. Lakini pia nimeona amewashirikisha wasanii wengi sana kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, kitu ambacho kimeleta thamani kubwa sana kwa muziki wetu.
Yupo EP kali.
Na EP imekuwa ni kali kwa EP kali.
Sawa. Ngoja hapa tuzungumzie kidogo kwa yani wale wasanii ambao Alikiba ameshirikiana nao.
Ndio.
Nadhani wako watatu.
Yes.
Yuko Marioo.
Marioo.
Mzee wa Biatamu.
Naam.
Lakini pia yuko Jay Melody.
Jay Melody yupo.
Kwenye ngoma ya Hatari. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Bailando.
Yes.
Hii bwana Nandy.
Nandy.
Yuko mle ndani.
The Africa Princess.
Ehe. Nataka tuzungumze kwanza kwenye hawa wasanii watatu ambao Alikiba ameamua kufanya nao kazi. Nadhani hawa wasanii watatu wamenogesha kitu gani kwenye EP ya Alikiba?
Kwanza tumpongeze kwenye kupointi wasanii. Wenyewe wanasema gender nini?
Gender balance.
Gender balance, yes. Kwa hiyo ame balance masuala ya gender. Kuna wasanii wa kiume tumewaona, lakini pia kuna msanii wa kike. Kwa hiyo amejitahidi kwanza ku balance jinsia. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda, ukiangalia mtu kama Jay Melody, ukiangalia mtu kama Marioo, ni wasanii ambao hawa wasanii wakubwa inabidi na wao wawatumie vijana wao wadogo zao kuwapa platform. Wakati huo huo na wao wenyewe wakitumia platform ya hawa vijana wadogo kwenda mbele, kwa sababu kuna kizazi cha 2000 ukiambii kitu kwa mtu kama Marioo, ukiambii kitu kwa mtu kama Jay Melody, wanawakubali sana. Kwa hiyo unapofanya collab na wasanii kama hawa, maanake kuna kizazi kipya ambacho kilikuwa si kizazi chako unakwenda kukikusanya. Kwa hiyo Alikiba amepatia sana kwenye namna ya wasanii ambao ameenda kutengeneza nao collab. Lakini pia nimependa the way ambavyo amemweka The Africa Princess, I mean Nandy.
Nandy.
Na kwa nini nimesema nimependa? Kwa sababu kwangu mimi kwa miaka hii ya karibuni Nandy amekuwa ni msanii pekee wa kike ambaye anafanya mapinduzi makubwa sana.
Kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yes, amekuwa ni msanii wa kike wa pekee ambaye anafanya mapinduzi makubwa sana. Nitasema mapinduzi yapi? Ukiangalia Nandy ndo mwanamuziki wa kike ambaye ameweza kumaintain kwa muda mrefu kwa miaka hii ya karibuni bila kushuka. Lakini pia Nandy ndo mwanamuziki wa kike ambaye anaweza kuanzisha Nandy Festival ikafanyika mwaka huu, mwakani, mwaka kesho mpaka mwaka mtondogoo. Kwa hivyo ni vitu vya kupongeza. Sasa huyu ni mtu ambaye ana impact kubwa sana. Kwa hiyo kumjumuisha pia imeleta faida kubwa sana kwenye EP ya Starter. Kwa hiyo Alikiba niseme tu yeye pamoja na wale washauri wake wamefanya kitu kikubwa sana.
Management.
Management.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna ngoma inaitwa Nahodha. Hiyo bwana Mwamba akasimama yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Nahodha.
Naam.
Ni sawa sawa na wachezaji, kuna bwana huyu ndo nahodha wenyewe.
Nahodha.
Kama kina Mbwana wale.
Yes.
Au sio? Hii nahodha Mwamba akasimama yeye kama yeye.
Mwamba akasimama mwenyewe.
Kwa jamaa anataka kuonyesha umwamba nini?
Actually Alikiba kujiita king sio kwa bahati mbaya.
Eh?
Yes, na nikwambie tu kitu kimoja. Alikiba si kwamba yeye anajiita king. Alikiba mashabiki ndo wamempa jina la king.
We, sio yeye kajiita.
Hapana.
Mi Simba mimi.
Ni mashabiki wamempa jina la king. Hili jina ni jina ambalo lina heshima kubwa sana.
King.
King. Yaani ni jina ambalo lina heshima kubwa sana. Kwamba wewe ndo mfalme wao.
Du.
Na ufalme naweza nikadadavua vizuri kwa nini watu wameamua kumpa kwamba wewe ni king na yeye amelipokea lile jina. So dakta kabisa. Kwa nini kuna wasanii wengi sana wamepita hawajaitwa king? Why Alikiba? Nitakwambia.
Niambie sasa.
Alikiba ameweza kumaintain zaidi ya miaka 20 katika game bila kushuka.
kwenye game
Kuna wasanii wengine walikuwepo wazuri na wakali ambao ilikuwa ni kizazi chake, leo hawapo.
Okay.
Kwa hiyo kuweza kumaintain lazima tumsifu Alikiba. Kwa hiyo kama ameweza kumaintain kwa miaka hiyo ya 99, miaka 90 huko mpaka kuja 2000 akatoboa na akaweza kubattle na kina Diamond na akaweza kubattle na ambao ni wadogo zake wakina Marioo, wakina Jay Melody, na lazima umpongeze.
Watoto wa Kariakoo hawa.
Yes, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo uking hajapewa kwa bahati mbaya. Amepewa kwa sababu amedeserve.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa hiyo kwamba wasanii wote Tanzania mfalme wao ni Alikiba.
Huo ni ukweli ambao hauna kipingamizi. Ni ukweli ambao hauna kipingamizi. Nikikwambia nitajie ni msanii gani ambaye ameweza kumaintain katika game kwa miaka mingi sana compare to Alikiba. Sioni. Sioni kiukweli.
Sasa labda ngoja.
Simaanishi hakuna wasanii waliofanya vizuri zaidi ya Alikiba. Wapo wamefanya vizuri.
Wapo.
Wapo. Lakini kumaintain kwa hiyo miaka yote, miaka 20 plus, ukiwa kwenye ile piki yako ile ile bila kushuka, ni jambo la kupongezwa sana. Alafu kuna kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Alikiba.
Kitu gani hicho, Mr. Pimbi?
Alikiba ni mwanamuziki ambaye yeye binafsi, nyinyi mnaenda na mapiano, wala hana habari na mapiano.
Anawazumu.
Anawazumu tu.
Madogo hao.
Wewe madogo tu anahangaika. Yeye anapiga mawe yake tu taratibu. Fall in love na nini?
Angel.
Angel na nini? Anapiga taratibu. Kwa hiyo kwanza ni mwanamuziki ambaye hakurupuki kwenye kutoa nyimbo zake. Anaweza akatoa wimbo mmoja akakaa mwaka mzima.
Mwamba kachili.
Na yeye akatoa wimbo mmoja ndani ya mwaka. Lakini wasanii wanaotoa nyimbo 10 ndani ya mwaka mzima akaenda nao sawa kwenye mapato ya hizi digital platform.
We.
Exactly.
I say? Kwa hiyo mwanamuziki anaweza kaachia ngoma 4, 5 kwa mwaka, Lakini yeye anaachia ngoma moja, Lakini kwenye mapato the same.
Kwa mwaka. Moja tu. The same. Na hata kwenye namba hizi za digital platform na nini mnakimbizana sawa.
Numbers.
Sasa unajiuliza kwa nini hawa wanatoa nyimbo mfululizo kama Big G? Huyu anatoa wimbo mmoja, ndo neno halisi ya king. Unapokuwa mfalme, raia na mashabiki wanapokupa ufalme kwamba wewe ni mfalme, inabidi uwathibitishie raia wako na mashabiki zako kwamba walivyokupa wewe kuwa mfalme hawajakosea. Ndo Kiba anachokifanya.
Okay. Labda Diamond anafahamu kwamba king wa muziki wa Bongo Flava ni nani?
Hakuna mwanamuziki asiyefahamu king wa Bongo Flava ni nani.
We.
Hayupo. Hayupo. Wote wanamheshimu. Wote.
Kwa hiyo wasanii wote wanamheshimu Alikiba kwamba yeye ndio king of Bongo Flava Tanzania.
Hakuna mwanamuziki asiyemheshimu Alikiba.
Okay. Sawa. Diamond anasema kwamba yeye ndo lion wa Bongo Flava Tanzania. Yeye ndo lion, yeye ndo simba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tufahamu kitu kimoja kati ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na Lion of Bongo Flava Tanzania. Yupi ambaye ana, yani tuseme kwamba yupi ambaye ana wadhifa mkubwa zaidi?
Mfalme ni mtu ambaye ana wadhifa mkubwa.
Okay, kuliko simba.
Of course. Nitakujibu. Wenzetu wa zamani walikuwa wanaua simba. Walinzi wa mfalme Walikuwa wanaua simba.
walikuwa wanaua? Okay.
Uongo?
Nadhani iko hivyo.
Wamasai hawaui simba.
Wamasai nadhani wanaua simba.
Sasa nenda kamuue mfalme.
Sawa. Kwenye hii EP ya Alikiba.
Yes.
Tumeona saizi wasanii wengi wanafeli kuachia album. Wengi wanaishia kwenye EP. Kwa nini wasanii wengi wanaishia kwenye EP, kwenye album wanafeli? Nini ambacho unaweza kuzungumza Mr. Pimbi?
Kila mtu ana mipango yake na kila mtu ana target zake. Kuna mtu mwingine haoni umuhimu wa album, anaona umuhimu wa EP, huwezi kumpangia.
wa album,
Mwingine anaona umuhimu wa album, haoni umuhimu wa EP, huwezi kumpangia. Kila mtu na hisia zake. Lakini kwangu mimi vyote viwili ni vitu muhimu sana, kwa sababu kuna sehemu utafika watu watahitaji album, kuna sehemu utafika watu watahitaji EP. Yes, ni sawa na mtu akwambie chakula na maji, chakula ndio muhimu. Chakula kina umuhimu wake katika mwili.
Sawa sawa.
Na maji yana umuhimu wake katika mwili. Kwa hiyo EP kwa msanii ina umuhimu na album pia ina umuhimu kwa msanii.
Sawa. Unaiona wapi Stater ya Alikiba?
Naiona mbali na naiona, na mimi nataka niwaambie wasanii nawaambieni na nawapeni onyo. Kama mna EP zenu mmeziweka kabatini mnataka kuzitoa, bana, mfalme mwenye mziki wake ameshatoa EP, tulieni.
Sasa hii inaingiliaje hapo?
Mfalme mwenye mziki wake kashatoa EP, tulieni. Tulieni kabisa, acheni vielele. Mfalme katoa EP ya Stater.
Kwani wameshatoa notification kwamba kuna kitu kinakuja?
Wewe unaweza kubishana na mfalme? Mfalme wewe unaweza kubishana na?
Kwani kuna watu wanampinga?
Kuna watu wanaweza kujifanya wabishi. Unaweza kubishana na mfalme?
Kwamba mimi naachia tu mimi.
Mimi naachia tu. Mfalme ndo kitu gani? Utapotea. Acha Stater iende, baadaye ndo mje mlete mambo yenu.
Kwa hiyo unamzuia hata Rayvanny ashinde kutii.
Wote sura sio Rayvanny tu. Wale Rayvanny ndo nani? Si binadamu tu.
Rayvanny nani? Malaika? Rayvanny si binadamu?
Ni bosi wako yule kidogo, unajua.
Sawa, lakini kwa ukweli tunasema atulie kwanza mfalme. Sasa Alikiba, Rayvanny asipomheshimu Alikiba, hata mimi siwezi kumheshimu.
We.
Unahitaji kumheshimu mtu kama Alikiba.
Sasa tufahamu kitu kimoja labda kwa malizia malizia. Muziki wa Bongo Flava hapa ulipofika, kumekuwa na kugombania namba.
Yes.
Kwa bwana mimi ndo si Diamond, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo namba moja. Harmonize anasema kwamba call me Konde Boy number one. Rayvanny anasema kwamba bwana mimi ndo chui mimi. Tufahamu kitu kimoja. Kati ya Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny, wasanii wao, yupi ambaye sasa hivi ameishika game ya Bongo Flava kwamba huyu ndo mwenyewe ameishika game?
Hao wengine wote ni kama mahindi ya bisi.
Eh?
Hawa wasanii wengine wote uliowataja wewe ni kama mahindi ya bisi, yanarukaruka tu pa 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 pa.
Okay, nani sasa? We.
Mfalme mwenyewe yupo. King Kiba. Huyo ndo mfalme, ndo mwenye mziki wake, na wao wanamheshimu Alikiba. Hakuna msanii yoyote asemu kwanza Diamond, Harmonize, Rayvanny na wengine wakina Marioo wanamheshimu Alikiba.
We.
Na kama kuna msanii anataka kupotea katika game, kama kuna msanii anataka kupotea katika game, basi avunje heshima ya Alikiba, Asimheshimu tu Alikiba.
Eh? Asimheshimu.
Mimi mwenyewe kama umheshimu Alikiba hata mimi siwezi kukuongelea. Sasa umheshimu mfalme wa Bongo Flava unatafuta nini? Mimi nitakuongelea na kupaka mafuta ya kazi gani?
We.
Umheshimu mfalme wa Bongo Flava mwenye mziki wake wa Bongo Flava, wewe humheshimu.
Mzee mwenye crown.
Msanii pekee ambaye ameweza kumaintain katika game zaidi ya miaka 20 akiwa kwenye peak. Unajua wapo watu ambao wameweza kumaintain, anaenda miaka 2 anapotea, Anarudi baada ya mwaka anapotea.
Chali.
Alikiba ndio mwanamuziki pekee kutoka katika ardhi ya Tanzania, Afrika Mashariki, ameweza kumaintain peak yake kuanzia Cinderella mpaka sasa tunavyozungumza, amemaintain, yuko pale pale, hashuki. Wanakuja wanamuziki kibao, wanakuja wasanii wazuri wakali na bora, wanaondoka. King yuko pale pale. Huyo ni King Kiba.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafasi ya namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, sio East Africa, Tanzania, imeshikwa na nani?
Overall ni Alikiba.
Overall.
Overall.
King Kiba yuko pale.
Yes, ukitafuta mwanamuziki wa muda mrefu bora ni Alikiba.
Ni wa muda mrefu?
Bora, yani kuanzia Bongo Flava imeanza mpaka sasa ni King Kiba, sio tutampa nani?
Okay. Labda namba mbili nani?
Namba mbili. Ah, wanagombania gombania hawa, sijui huyu mtu wa Komasava, huyu mwingine wa ujana, kuna mwingine Sensema, wanagombana gombana humu, wanapishana pishana.
E bwana, ni hivyo mtazamaji bwana, tulikuwa tukifanya uchambuzi kidogo wa hapa na pale kuhusu hiyo EP ya Alikiba Starter. Nadhani wengi wameona na wametoa comment, au sio? Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Unyama ni mwingi sana, nadhani kila mtu anaweza akatoa maoni tofauti tofauti. Kila mtu ameona hiyo EP ya Alikiba. Kwa hiyo maoni yetu sisi ndio hayo na uchambuzi wetu ndio huo. Kwa hiyo kazi kwako kuandika chochote hapo chini kwenye sehemu ya comment ili mambo yaweze kwenda sawa. One love.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.